Yo, my people, they call me Kaka Bajaji, wenzako wananiita Kaka Bajaji, au sio? Na sauti hii kwa chimbo moja tu wanangu Sayalini. Oya, oi, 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 wanangu wa Sayalini. Bwana Lichi Msafi, Febi, Pure Magic. Hii hapa sauti ya mwenzako Kaka Bajaji, mimi nipo zangu mitaa ya Utamu Beach sasa hivi. Nimekuja kumfata my big brother Bonga de Afra, si ndio? Bonga de Afra, mzee wa ai Bonga. Huyu jamaa amepiga mikwaju kibao ya Harmonize, amefanya mikwaju kibao ya watu tofauti tofauti ikiwemo Diamond, wakina Lava Lava, ametoa mikwaju kibao. Simu yangu ilivyoita, kaniambia njoo mitaa ya Utamu Beach. Mimi niko Utamu Beach nimepoa. Kawaida yake Bonga anakwambia yeye kukaa Utamu Beach. Amemute zake, sometimes anachezea chezea simu, anakula upepo wa bahari, si ndio? Let's get kwenye bajaji yangu. Mimi napigaga story kwenye bajaji mwenzako. Kaka bajaji ai.
Yangu Sayalini.
Eh bwana, Bonga inakuwaje mchizi wangu?
Kama kawa.
Kama kawa baba.
Ah, namshukuru Mungu.
Eh bwana, mimi nataka nitumie hili jina kama nitakuwa napatia unakosea. Bonga ndo mtu wa kwanza kutoka Konde Gang.
Yeah, yeah, ni kweli.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, ndo mtu wa kwanza kukata minyororo wenyewe wanasema. Kaka bajaji, mimi nimekuja kukutembelea Bonga mwanangu.
Yeah. Yeah.
Unajisikiaje kuwa kwenye kibajaji chetu man nigga?
Ah, niko happy sana.
Si ndio?
Niko happy, niko blessed sababu ni fahari pia kwenye kibajaji, si unajua?
Yeah.
Upige story na watu wa mtaani, upige story na wanangu wa mtaani pia ni fresh sana.
Yeah.
Yeah, kwa niko blessed sana.
Kipindi nimekucheki umeniambia utakuwa Utamu Beach. Ni kawaida yako sometimes kuaga mitaa beach beach?
Yeah, mara nyingi huwaga napenda sana kuja bichi kutuliza akili, kuangalia maji hivi, kumeditate, unajua? Napokuwa niko free, huwa ndo tabia yangu napenda sana.
Kwa mtu ambaye ajui beach inasaidia nini kwenye akili, kwenye kutuweka tuwe sawa sisi binadamu, sehemu kama hizi zenye upepo upepo.
Ah, kwa mtu ambaye hajui ni kwamba kitu kimoja kwamba beach ni sehemu moja ambayo ni nzuri sana kurefresh akili yako. Unapohisi sometime kichwa kina mambo mengi au umeshafanya kazi muda mrefu, unataka ukae sehemu ya beach upate upepo ili uweze kumeditation, kurudisha vitu ambavyo vimepotea na kurudisha baadhi ya memory.
Yeah.
Of course beach kuna vitu vingi sana sana sana. Ni sehemu pa kutembea mara kwa mara. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hebu ngoja tuanzie hapa. Thamani ya maproducers Bongo, kwako wewe unaipa asilimia ngapi kwa wasanii wanavyochukulia katika 100?
Ah, katika mia thamani ya maproducer kwa Bongo bado haiko katika asilimia nyingi, labda naweza nikaipa katika asilimia 40, 60 nzima tukawaachia wasanii.
What?
40 kwa sababu maproducer kusema kweli hawathaminiki kinamna hiyo sana. Labda producer mwenyewe umeshajielewa akili yako na umetengeneza biashara yako na maproducer wengi labda sasa hivi utakuwa wengi wameshaanza kujielewa kutokana na wameshajua marketing ya muziki imekaa vipi. Ya, lakini maproducer walikuwa wanachukuliwa kwamba ni watu wa kawaida kwa sababu ukizingatia hata nchi za wenzetu maproducer wengi wameendelea na wamekuwa wakubwa sana na wamefanya vitu vikubwa na wanaonekana wakubwa na wana heshima kubwa sana kwa wasanii walowatoa, tofauti na Bongo. Bongo yani producer na kwa heshima yake anakuwa ndogo sana. Ndogo sana, ndio maana nimesema 40 ya 60 kwa sababu ile heshima ambayo 100 ambayo kwa atakuwa producer amepewa msanii. Kwa maproducer wengi wamekuwa sasa hivi wanasujudu sasa kwa wasanii ili mradi waweze kuwa mjini na waweze kuiti. Without hivyo ina moto onekana sio producer mkali, wala sio producer ambaye unaweza kufanya kitu kikubwa katika industry.
Yeah.
Yeah.
Hivi uliingia Konde Gang mara ya kwanza kabisa kama una kumbukumbu, kwa haraka haraka ilikuwa mwaka gani?
Yeah. Konde Gang nakumbuka ilikuwa kama 2016 tu 17.
17 fulani.
17 ya.
Okay. Na ngoma ya kwanza kumtengenezea Harmonize unaikumbuka?
Ngoma kwanza nakumbuka.
Wimbo gani ulikuwa?
Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Atarudi.
Watarudi ile, atarudi ile aliimbia kama watoto zake nini, alifanya video kama babu fulani.
Atarudi. Atarudi. Alishutia nadhani Nigeria na South.
Yeah.
Yeah.
Harmonize ni mtu gani kipindi mlipokuwa mnafanya kazi?
Ah, ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine, ni mtu poa kipindi mkiwa mnafanya kazi unajua, lakini mwisho siku unajua kila mtu ana tabia zake binafsi ambazo kumjua, lakini Harmonize ni mtu poa mkiwa mnafanya kazi fresh, ana noma.
Yeah.
Yeah.
Hivi mlikuwa mna mikataba kipindi mnafanya kazi Konde Gang?
Ah, mwanzo kipindi tunaanza kufanya kazi Konde Gang hatukuwa na mikataba.
Yeah.
Ilikuwa kwa mikataba ilikuwa katika ni swala ambalo tulipanga tulifanya baada ya kazi nyingi, sababu kipindi kile nadhani Konde Boy ilikuwa bado hajaniamini mwanzo mwanzo ilikuwa hajaniamini, lakini nilivyoanza kufanya nyimbo nyingi akaanza kuniamini, lakini sasa tukaa tayari tumeshatoa hiti na hiti.
Yeah.
Unaona kama kuna mambo busy busy hapo sometime, unajua tayari ushakuwa family. Ya, na kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi kama family, tunaanza kutengeneza timu ya family ya Konde Gang, sababu kwa hakuna Konde Gang.
Sisi tumeanza kuicreate pale, watu wa karibu, na tukatengeneza Konde Gang.
Mm. Alafu nasikia kulikuwa kuna studio ambayo nyinyi ambao wazawa wa Konde Gang ambao mmefanya kazi na Harmonize kipindi amekuchukua, nafikiri amekuchukua kipindi ambacho anakaribia kutoka WCB, si ndio?
Naam.
Au amekuchukua kipindi upo WCB?
Harmonize amenichukua kipindi kwa WCB.
Ah, okay. Na amekuchukua kipindi studio ndio inaitwa Better Sound.
Bado Better Sound pia ni jina ambalo nimeleta mimi.
Mm.
Kwa sababu kabla mimi Harmonize amenichukua kwa Wasafi. Kwa hiyo ina maana studio yetu kwanza ikawa iko nyumbani.
Mm.
Hapakuwa na Konde Gang, tulikuwa tuko studio iko nyumbani tu, yani kwa studio.
Kipindi kile ipo na Sala.
Ehe, kipindi iko na Sara.
Mm.
Ya ndio maana nikasema ni kama 2016 hivi.
Mm.
Nilikuwa niko naye, tulikuwa tunaishi nyumba hiyo moja ambayo ndio studio humo humo.
Mm.
Nikaa nafanya kazi zangu mule, tumefanya kazi sasa. Niko muda fulani nikakaa nikamwambia, sababu mimi kufanya kazi hivi kuna baadhi ya mazingira yangu mimi yanakuwa haendi sawa mtaani maisha.
Mm.
Kwa sababu mimi kukaa hapa kufanya kazi tu hivi ndani alafu sipati chochote inakuwa changamoto.
Mm.
Kwa hiyo inabidi kama vipi studio tufungue mtaani, tutafute nyumba, unaonaje tukaifungua mtaani pia?
Mm.
Hapa ni home, sio vizuri kuja kila siku mimi kufanya kazi, kuja kupiga makelele, muda mwingine mnakuwa mmechoka.
Yeah.
Kweli akanisikiliza, akanipa hela nikatafuta nyumba, tukalipa nyumba, ndo mwanzo wa kufungua sasa Better Sound.
Mm.
Kwa studio mimi nikaipa jina Better Sound, haikuwa Konde Gang kwanza before.
Yeah. Kwa kitu ambacho umekigundua wasanii wakubwa huwa wanapambania sana career zao au wanatoa na chochote kitu kwa watu ambao wanaopambania career zao.
Wanapambania sana career zao. Kwenye kutoa chochote kitu ni kidogo sana kinachokusababisha uone kwamba unajua yani sio bata tu.
Unaweza ukaenjoy tu bata.
Una kauli nzuri unajua msanii unapokuwa na hasa. Wewe mwanangu piga midundo tu ndugu yangu. Kila kitu kija kukaa sawa, sisi tuko pamoja, tuwezi kuachana.
Yeah.
Lakini pale vitu vinavyokaa sawa, tena wewe production yako inaonekana so quality kama anayoitaka yeye.
Mm. Mm.
Anataka production nyingine kubwa, kwa hiyo lazima mtafute producer tena mwingine mkubwa, au sasa kama sio mkubwa atafute mtu mwingine.
Mm. Mm.
Muda ule ambao umeshapoteza naye mpaka kuna sehemu umemfikisha, ameweza kupata akili ya kuwa na kutafuta maproducer wengine na hela ya kuwalipa maproducer wengine.
Mm.
Ile hela bora angeeta kuigaia wewe, ukaendelea ku create more vitu.
Mm.
Kwa maproducer waga ni watu ambao kutendwa, yani unaanzisha, unamwanzisha msanii akishanyanyuka anakataa.
Yeah.
Yeah, ndio iko hivyo.
Na say mpaka napatwa na msisimuko. Unajua ufanyaji wa kazi wa Tanzania, watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana ma producers, yani haki hawapati.
Yeah.
Nini ambacho nawashauri watu kama BASATA kwenye upande wa maproducer, wafanyiwe nini maproducer? Kwa sababu maproducer wamekuwa na hichi kilio sana muda mrefu, wanafanya kazi lakini kwenye asilimia zile na nini, ubraza unakuwaga ubraza ndani ya ubraza tena inakuwa mwisho wa siku upati haki zako, mambo yaeleweki. BASATA wafanye nini kwa nani, kwa tasnia yetu hii?
BASATA nadhani pia kwa tushakaga kikao na BASATA cha maproducer pia kuhusu mambo ya mirabai.
Mm. Mm.
Yeah. Wengine wamefuatilia wamesema wamepata, lakini wengine sisi ndo tujapata miraba yetu, tujaelewa hata formula zimekaa vipi, kwa sababu walisema kila msanii.
Mm.
Lakini pia bado naona utaratibu pia unakuwa sio mzuri kwamba nyimbo zihesabiwe nyimbo zilizofanya. Hiyo lazima ifanyike. Lakini mimi naona nzuri ya kisasa ni bora angefanya BASATA, angetengeneza namna ya kuweza kupata nani digital platform yako tu, yani kwamba kule kwenye platform sehemu ya producer julikane jina lako bwana, umetengeneza hiyo asilimia zako, sio email zako na akaunti zako, wewe uweze kupata asilimia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani pale inapo hela inapoingia msanii kama ni milioni bwana producer, kama ni yako ni 500,000 au ni 200,000, ya kwako bora hii inaingia pembeni.
Mm. Mm.
Ingetengenezwa formula kibongo bongo kwa fresh sana kuliko saizi kuna ile formula ni kwamba msanii mpaka avute yeye mpunga ndo aje kugeia wewe producer.
Mm. Ah, inakuwa sio.
Inakuwa sio hiyo
Wenzetu wa Nigeria wanatumia kweli mbinu kama hii?
hawatumii. Wote wameshaendelea, wako huko ambapo nazungumzia sasa.
Mm.
Yaani kwamba wewe producer umekaa zako nyumbani, unaweza kukufanyia hata wewe ngoma free kabisa, sikuchaji chochote.
Mm. Yeah.
Lakini ukitoa ile ngoma, kwa sababu mimi nina uhakika wewe ngoma yangu ukitoa lazima itaiti, na wewe na kisha ni msanii ambaye unafanya vizuri.
Mm.
Hata isipoiti ngoma hizi ukaa miaka 6 yote kwenye akaunti yako ikashindwa hata kuniingizia hata mimi milioni 2 ya kutoa ya kunyima ya kudili na maisha, ya kudili na vitu fulani vidogo hivyo yani.
Kodi na maisha mengine yakaendelea.
No.
Eh bwana, salute sana.
Bless.
Nasikia una dude jipya linataka kupromoka na sio lishatoka, sio linatoka lini?
Goma litakuwa liko mjini kesho.
Mm.
Goma litakuwa liko released kesho. Ya, lakini katika mitandao ya kijamii tayari nishaanza kutizi.
Mm.
Ya, na baada hapo nadhani nitakuwa na media tour. Nadhani ndo tunaanza kuizindua kwenye kibajaji chetu kama hivi.
Yeah.
Goma linaitwa Blessed.
Yeah.
Ya, niko mimi Bonga kama Bonga, nimefanya na msanii wangu tu ambaye ndo naanza kunyanyua, ameshafanya kazi kadhaa, lakini pia ndo kwa namna yangu nafanya naye kazi, ni msanii mkali, nimeappreciate uwezo wake pia, kwa tunafanya.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi sina record label, lakini nafanya na wasanii ambao nikiona na talent kubwa nzuri, naweza kumsupport kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Tutafanya muziki wa Tanzania, wakisikia ndo watajua ya.
Bwana kaka Bajaji hapa na utaratibu wetu ndio ule ule wenzako, sisi tunapiga story na watu ambao wanafahamika, lakini pia watu ambao wana learn hii game yetu, wanakimbizana na hii mbio za hizi Bongo Flava nini, makelele makelele. Kaka Bajaji, na nilikwambia nimeingia mitaa ya Utambichi huku, nimekuja kumfuata Bonga na sisi tumemalizana hivi na Bonga, tumepiga story zetu, tumeenjoy.
Yo yo, mambo vipi? Naitwa Bonga the Alpha au wengi wanajua kwa jina la producer Bonga. Hitmaker wa mangoma kibao kibao. Eh bana, siku ya leo nipo kwenye kibajaji chetu. Hatari, story mebu mobu.